Hakuna kama mfalme, hakuna aliye kama mtakatifu, hakuna kama mfalme. Oh, ni wewe Jehova Shama, ni wewe, ni wewe mtakatifu. Ninakuinua Mfalme, nikisema tu ni wewe, ni wewe, ni wewe katika kila jambo. Oh, ni wewe kwa maisha yangu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Mfalme. Tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Mtakatifu. Oh. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Haleluya. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Nakuabudu wewe, nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nakuabudu, nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nakuabudu wewe, nakuabudu, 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 nakuabudu. Tukuitapo Bwana unashuka, twakuabudu, twakuabudu, maana ni wewe Bwana. Twakuabudu, maana ni wewe Bwana. Twakuabudu, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka. Haleluya. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Jehova. Oh, tunakuabudu Mtakatifu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Jehova Shama, tunakuabudu Mfalme wa Falme.
Umekuwa mtetezi wa maisha yetu, umekuwa mtetezi wetu Mfalme. Tuseme nini mbele zako ili tuseme asante? Tuseme nini kwako ila tuseme asante Mfalme? Oh. Pokea heshima Yesu, pokea utukufu, pokea, pokea utukufu. Oh.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Just worship Him. In the name of Jesus, lift your voice to Him. Shalabalabasekerebabosana. Oh, Ramandarababosaya. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana anastahili asifiwe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye, hawezi kulinganishwa. Ametuahidi ya kwamba wakati tutakapokusanyika katika uwepo wake, yeye atakuwa pamoja nasi. Tuinulie tu sauti, mwambie Bwana, oh, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe. Wewe uko hai, wewe uko hai, wewe uko hai. Yesu, wewe uko hai. Yesu, wewe uko hai. Yesu, wewe unaweza. Yesu, wewe unatosha. We worship your name. We give you praise and honor. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit of God. We magnify. We honor your name. Jesus. There is none like you, Lord. Ourselves to you, Lord. That God, at this moment where we are waiting to hear from you, Lord, you may speak to us. You may minister to us. Holy Spirit of God, we ask you to minister to us. Somebody just lift up your hands to God and ask the Holy Spirit to minister to you this morning in the name of the Lord. Just lift your hands to God and tell the Holy Spirit to minister to you. Umwambie Roho Mtakatifu akuhudumie mahali ulipo. Input a word that will help us in the name of Jesus to rise up, to rise up. That the Holy Spirit will put a word in our heart that will enable us to move a step further in the mighty name of the Lord. That every obstacle, every hindrance, the Holy Spirit will deal with it in the name of Jesus. He will sweep our heart. He will in the mighty name of the Lord that will prosper against you, that will prosper against the word of God in the mighty name of the Lord. Father, we are here because we are ready to hear from you. May you minister grace to each and every one of us. May the anointing of God, the anointing that breaks the yoke of the enemy, rest upon us in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And everybody say, Amen. Mungu awabariki sana sana sana, praise and worship. Mnapoenda kuketi, Mungu awabariki sana. It is now time for the word. Thank you, praise and worship. May the Lord God bless you. May the Lord God increase you and multiply you and help you in the name of Jesus Christ. Hallelujah. I want us to get into the hearing of the word of God because it is the Lord that chose and called us to be his disciples. Ni Bwana aliyetuita ili tuwe mitume ama tuwe wanafunzi wake, na ni vizuri asubuhi ya leo tujiandae kwa ajili ya kulipokea neno la Bwana, kwa sababu Mungu wetu yuko hapa, anasema ya kwamba mahali wawili watatu wanapokusanyika katika jina lake, yeye yuko mahali pale. I want to believe your coming here is not in vain. Kukuja kwako hapa si bure.
Bali ninataka kuamini ya kwamba Mungu ana sababu nawe, hata kama majira yamebadilika na mvua ikawa nyingi asubuhi ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ni baraka. Haleluya! It is a blessing to have rain in our country, in this nation, because I believe after the rains, people are going to harvest. And this is a sign of blessing from the Lord. Hallelujah. Hii ni ishara ya kwamba Mungu amebariki taifa letu na Mungu ametubariki pia kama kanisa. Nataka ugeukie mtu aliye karibu nawe, mwambie ya kwamba it is time for the word. Mwambie don't sleep, it is time for the word. Mwambie na lugha ile anaelewa. Wakati Mungu aweze kuzungumza nasi na aweze kuweka neno lake ndani ya roho zetu. Tuseme amen. Tuseme amen kubwa. Sema amen kubwa mpendwa. Tuko katika nyumba ya Bwana. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya. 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 Nataka ugeukie mtu mwambie changamka kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Changamsha mtu mwambie changamka, Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi mambo gani unayokutana nayo katika wiki iliyopita. I believe our God is here to do a new thing in our lives. Mwambie Isaia inasema hivi. Isaia 43 mstari 18 19 ya kwamba yasahau, haleluya, yasahau yaliyopita ama yaliyo ya jana. Grace na mama Peter. Inua mkono mmoja juu na useme amen. Inua mkono mmoja juu useme amen. Hallelujah. Now, I want to share the word of God bila haraka, bila mbio, lakini ndio mapenzi ya Mungu. Sijui watu wanaweza wakawa wana mawazo yaliyo kinyume na mitarajio ya maisha yako, lakini Mungu kila wakati ana sababu nzuri ya kuyainua maisha yako. Kila wakati katika maisha yako, nataka unapojiangalia, unapoishi, unaona mtu ambaye Mungu anamwazia mambo mema. Unapoamka asubuhi, unapoingia katika biashara yako, unapoenda kazini, unajiangalia na unasema ya kwamba ninapotoka sitoki kawaida, ninatoka nimebarikiwa na nitarudi nimebarikiwa. Ninatoka niko na kibali, nitarudi niko na neema kubwa. Sema amina. Because this is what God amekusudia juu ya maisha yetu, na ndiyo maana nasema ya kwamba Yesu akasema hivi ya kwamba hatukumuita. Ambia jirani yako, haukumuita Mungu, ni yeye alikuita, ni yeye alikuita, ni yeye alikuita. Nataka uongee na mtu. Sasa leo naomba unisaidie hiyo microphone iko na picha nyingi, punguze na uongeze bass kidogo pale, katika jina la Yesu itakuwa baraka. Haleluya. Kwa nakwambia uambie mtu namna gani? Ambia mtu haukujiita. Kwa hivyo wakati ambapo unaona mambo yanaenda zaidi ya uwezo wako, mkumbushe aliyekuita. Bwana asifiwe sana, ya kwamba au sikukuita, ni wewe uliniita. Na ukisoma katika kitabu cha Yeremia, Biblia inamwambia Yeremia, ama Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu nalikujua. Haleluya, I like that. Ninapenda hiyo neno. Kabla mama na baba kukutana, haleluya, Mungu alitujua. Na ndio sababu anamwambia Yoshua, Gideon, not Gideon, Yeremia, utaenda na utafanya kazi ambayo nimekuitia, kwa sababu kabla kuweka misingi ya ulimwengu nalikujua na nikakuita, nikakuchagua, nikakuteua, nikakupanga. Sema amina.
You should encourage. Niita, kuna yule ambaye aliyeniita na anasema ya kwamba hata niacha kama yatima. Ndio maana akamwambia Yesu akawaambia wanafunzi ya kwamba kabla sijaenda kwa Baba sitawaacha kama mayatima, nitawaachia Roho Mtakatifu ili awe msaidizi wenu, ili awe msaidizi wenu. Na ndio maana ninataka leo nikuambie hivi ya kwamba Mungu ni mwaminifu kuliko mwanadamu yeyote katika uso wa dunia. Amen. God is so faithful. He is so faithful. Hii karatasi hiyo yangu nimezoea. Hallelujah. Hii kuna vile inapiga nisaidie ile yangu nimezoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Ninasema na mkinyamaza sana, mimi ninatakanga nione watu wakifungua midomo eh. Hallelujah. Baba Peter, mdomo ifanye hivi nifurahi. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu anasema ya kwamba yeye alichagua Yeremia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amen.
Yesu naye alipokuja katika Yohana 15:16 anasema ya kwamba hamukunichagua nyinyi, bali naliwachagua nyinyi ili mwende na mzae matunda na matunda yenu yaweze kudumu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa kama tutaizaa matunda ambayo yataweza kudumu, ni lazima kuna kitu kimoja lazima tukielewe katika maisha yetu. We must think beyond what other people think. We must see things in a different heart. Hallelujah. Ni lazima unapoamka asubuhi ukikanyanga chini, si kujiuliza kwani leo niliamka na Mungu gani? Unaamka na Mungu na unarudi kulala na Mungu. Sema amina. So leo ningependa kidogo niweze kuzungumzia juu ya ama some of the things that will help you to, as a believer, to see God with a different heart, to see God and to understand God in a different way kuliko watu wengine wote. Because I pray that you may grow in this grace. I pray that you may grow in His mercies. I pray that you may grow in His love. I pray that you may grow in understanding the power of God.
Amen.
Hallelujah. But there are things, unless you understand, there are things that cannot happen in your life. Kuna mambo ambayo hayawezi yakafanyika katika maisha yako usipokuwa na kumwelewa Mungu kwa njia ya tofauti. Na ndio maana leo hii nataka niongee juu ya uaminifu wako kwake Mungu, your faithfulness to God. You know, most of the time we look at God as if He is not faithful. But I was feeling this in my spirit that we need to be faithful to Him in order for us to see His faithfulness. Sema amen ni sawa. Tunahitaji kuwa waaminifu kwake ili naye aonyeshe uaminifu wake katika maisha yetu. Sio kwamba Mungu si mwaminifu, sio kwamba Mungu hawezi, sio kwamba Mungu hana nguvu. Haleluya! Lakini mara nyingine Mungu huwa anatuangalia tunapomuitisha, anaangalia, je, wewe wakati ninapokuitisha unanipa? Are you faithful to give me so that I can give you? Sema amen ama mkali. Wewe njia zako ziko namna gani?
Ninapokuangalia kama mtu, wewe unaniangalia aje kama Mungu? How do we look at him as God? Because when he looks at us, there are things that he wants to see katika maisha yetu. Kuna mambo anataka aone katika maisha yako kama Mkristo, hata wale ambao mnatutazama. I want you to look at this. When you are calling God to see for it, when you are calling for God's faithfulness, are you faithful to Him? Because your faithfulness will make or will activate the power of God in your life. When He says, "Obey my voice and I will bless you." In the book of Deuteronomy chapter number 28, verse number 1, down up to 14, he speaks about his blessings upon the people that obey and the people that are faithful. Let tell your neighbor, obedience is part of faithfulness. Shout it to somebody. Ai, nasema na Kizungu, mwambie obedience is part of faithfulness. Eh? You can never be faithful unless you are obedient to the voice. And you must be able to hear the voice for you to act on it. For you to act on it, you need to be faithful and somebody who has ears that can hear the voice of the one that has called. I began by saying that the one who called you is faithful. Tuseme amen. Aliyekuita ni mwaminifu. Geukia mtu mwambie aliyekuita ni mwaminifu. Unataka kuona uaminifu wake, lazima na wewe ukuwe mwaminifu. Eh? Don't be just a believer who is following the multitude. Don't just will set you above. He will ni maandiko. Wangapi wako na Biblia? Kama uko na Biblia inua juu, sema hii ni Bible yangu. Kama una simu inua simu, sema hii, this is my phone. The majority has phones. Praise the name of the Lord. Vizuri unapokuja katika nyumba ya Bwana ukuje na Bible. Na ni hiki kitu nimesema sana. Praise the name of the Lord. Hauwezi enda shambani na umebeba nini? Ukienda shambani unabeba nini? Ukienda shamba unabeba nini? Mkulima number one. Eh? Ukienda shamba unabeba nini? Unabeba simu. Ati ukaionyeshake hivi ukipiga TikTok huko na nini? Na ile ingine. Au bebi simu. Ukienda shamba una make sure ya kwamba part of the zile vitu ambavyo umebeba kuna jembe na kuna panga. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Now, when you are coming to church, ukiacha Bible nyumbani ama kama hauna, are you faithful to the one that called you? Anamwambia Joshua in Joshua chapter number 1, this book of the law, amen, isiondoke katika moyo wako, kushoto usiende kushoto wala kulia. Kama utajua njia za Mungu, lazima uwe mtu ambaye unaelewa maandiko, na huwezi ukaelewa maandiko wakati ambapo hauna Bible. Praise the name of the Lord. Hauwezi ukaelewa Bible wakati ambapo haujui kuisoma. Lazima uisome. Sio tunasema ufungue Mathayo, unaanza kuanzia kule kitabu ya mwisho, unaanzia Revelation, ukifungua fungua utafute Simseme amen ama mkae. Sasa Grace, achana na simu.
Ama unanipiga picha? Sasa simu wakati ulienda kununua, si kuna kakirata. Natakiwa nisome andiko gani wakati fulani, natakiwa kutumia andiko lipi ili niweze kuokolewa. Lakini kama uko na Bible na unaisoma, utaweza kuelewa ya kwamba nitapopita katika maji mengi sitaogopa, kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Lakini kama sio rahisi, even when you look at the Bible, it is not easy for you to be faithful, or for us to be faithful, it takes an extra strength. It takes an extra effort. It takes an extra ability. Praise the name of the Lord. And this is the reason why Jesus says, as I go back to the Father, I will not leave you as orphans. I will give you a helper who will be helping you, such that when you are stuck in your spiritual matters, this Spirit, the Holy Spirit, will help you to understand how to move to the next level of your life. Sema amen. Number one, God shows Joshua that he is not alone in this journey. Anamuonyesha Joshua ya kwamba hauko peke yako katika hii safari. Hata kama unabeba watu ambaye vichwa ngumu kama vile Musa alisema, lakini uelewe ya kwamba you are not alone. As I was with Moses, so shall I be with you. And I began by saying, Jesus in John 15:16, he says, you did not choose me, I chose you. Hallelujah. Anamwambia, be strong and courageous. Be strong and courageous. Turn to somebody and tell them, be strong and courageous. No matter what the world is offering to us, we must be courageous and strong in the Lord. And Paul says in the book of Ephesians, I believe Ephesians chapter 6, verse number 10, be strong in the mighty of the power of the Most High God. Be strong, be strong. Leo nimekuja kukuambia be strong for you to be able to be faithful to the Lord. Hata wakati ambapo mtu anaitwa Abraham aliambiwa aende akatoe mtoto yake ya pekee ambaye alimfanyia kazi sana ili ampate. Alitoa fungu lake la kumi kwa ukamilifu, akatoa sadaka za hiari, akatoa thanksgiving sacrifices even without receiving the child, akatoa the first fruit, akatoa all kinds of sacrifices ili aweze kumpata. La Mungu hapa anakuja anamwambia, tazama, ili nijue ya kwamba wewe unanipenda. I want to see how faithful you can be to me. I want you to take this son that I have given you and offer it to me. Enda unitolee. Praise the name of the Lord. Si wanasemanga ajuaye uchungu wa mtoto ni ajuaye uchungu wa mtoto, eh? Bwana asifiwe sana. Aliyepiga nduru ni nani? Sasa ajuaye uchungu wa mtoto ni haleluya. Na ili Abraham aweze kutimiza kusudi lake, ilibidi afungie mama. Bwana asifiwe sana. Asimwambie siri zake na Mungu. Praise the name of the Lord. Na ili kwamba aweze kutimiza ndoto yake. Can I say this to you? Praise the name of the Lord. Sometimes you are lured by your friends not to be faithful to God. Saa zingine unaingizwa na marafiki zako mpaka unakosa uaminifu kwa Mungu. Kama kuna mmoja ambaye anatamani awe mwaminifu kwa fungu lake, ambaye anatamani awe mwaminifu kwa sadaka zake, majadiliano ni kati yangu na yeye, ni kati yangu na Mungu. Sihitaji kuambiwa na marafiki fanya hili ama lile. This is between me and God. Hallelujah.
Na ndio maana Sara alikuja kujua baadaye ya kwamba mtoto alikuwa afanywe nini? Mtoto alikuwa atolewe sadaka. Hebu imagine kama Abraham angeambiwa na Mungu, nataka unitolee Isaka, alafu aende akaishe mama chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amkaishe chini, amwambie Mungu ameniambia. Hebu nikuulize hivi sasa hivi, hebu niambie kama ni mimi Abraham na huyu ndiye Sara, alafu nimeenda kumwambia Mungu amesema tutoe Gideon hawe dhabihu, ataniita majina gani? Ameokoka, amejaa roho. Lakini hata kitu cha kwanza ananiambia, ananiuliza, kwani umeingia Illuminati? Haleluya. Bwana asifiwe. John, ati umeenda kwa Lizi unaenda kumwambia na unajua vile mlingojea kale kahema. Ati sasa huyu ukiamuka unakuta hauna mtoto, hauna mke. Praise the name of the Lord. Eh? Hatutanipea uji. Ati anabeba wote, asibakishe mmoja, Mungu asitishe huo mwingine. Lakini hapa katika sitaki kusikia. Paulo, Mungu anakusikia, anakupatia mwelekeo. Unasikia hii kwa sababu inanigharimu. Haleluya. Ambia mwenzako hata kama kitu inakugharimu kuwa mwaminifu, ili uone uaminifu wa Mungu hapo mbele. Ongea na mtu kama unaanza kuniangalia hivyo, ongea na mtu kesho, ambia hii hapo, uwe mwaminifu kwa Mungu, ndio naye akuoneshe uaminifu wake. Usije kila wakati unangoja, unataka tu Mungu akutendee, akutendee hii, akutendee nyingine. Wewe hauna wakati wa kuonyesha uaminifu wako. Hata wengine huenda mbele za Mungu kama Mama Samuel, wanaenda wanamwambia Mungu, Mungu, hii shida nimepitia miaka 2 iliyopita, nisipoiona mwaka huu, Mungu nitakutumikia, nitakuwa ninatoa dhabihu, nitakuwa nafika kanisani mapema, nitakuwa nafasi kila wezi. Hey, ngoja mambo inyoroke nyoroke, akisonga songa ile aliyofanya mbele za Mungu wa ahadi, anaitupilia mbali na anajifanya hata alisahau, hakumbukani. Hakumbukani. Eh? Muulize mwenzako, wewe ni Mama Samueli ama wewe ni nani? Unakeep ahadi zako? Eh? Are you faithful to God? Uliza mtu, are you faithful? Ongea na mwingine kama huyo hataki kusikia, muulize tu kama wewe uko faithful. Ama unataka uokoke leo tena. Eh? Unajua hakuna kitu kigumu kama kuwa mwaminifu wakati ambapo unayapita maisha magumu, maisha mazito. Lakini Mungu anatamaa, ana demand you be faithful in all times, in all seasons. Ha? Ukuwe mwaminifu hata wakati ambapo viatu zimeisha zote, unaenda unatafuta, unakuta hakuna moja nzuri ya kuvaa. You are still faithful. You say, Jesus is my savior in the morning, in the afternoon, and also at night. Even kwa vichochoro, he is my savior. You remain faithful to him. Niambie amen tu kama unasikia. Haleluya. Unajua watu wengi wanapochoka kwa sababu ya kukosa uaminifu. Let me tell you, I was going through this yesterday na nikaona ya kwamba the reason why unapata ya kwamba many Christians get tired. They get tired because they think God is not answering their prayers. They get tired because they think that God is nowhere and nowhere close to them. It's like Mungu amewasahau. Nikaona ya kwamba shida moja tu ndio inaleta haya mambo yote. Because God said, turn to me and I will turn to you. Sasa wengine walishika njia ambazo haziendi kwa Mungu na bado wamekaza, wanakimbia, haleluya, wanatia bidii, wanatia nguvu, lakini njia wanayotembea nayo sio ile ya Mungu, ni ya kwao wenyewe. Ninataka nikwambie hivi, turn to God, be faithful to him, stop getting tired in this journey. Maana hii safari sio ya waoga, hii safari sio ya watu wanyonge, hii safari sio ya watu wenye kukata tamaa. Hii safari ni ya watu wale Paulo anasema ya kwamba sisi hatukati tamaa, tunakechemea mpaka mende ya thawabu yetu, hatukati tamaa. Haleluya! Lakini usije ukaimba wimbo huu ukiwa katika nchi ya mateka, kama vile nani anasema Daudi anasema ya kwamba sitauimba wimbo wa Bwana katika nchi ya umateka. Mwingine yuko katika umateka, amefungwa. Kuna vitu yani hata ukijaribu kumuitanisha na Mungu haitanishikiki. Yeah? Haitanishikiki. Haitanishikiki. Ambia mtu haitanishikiki. Yeah? Hata ukijaribu kumuitanisha na Mungu haitanishikiki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anaitanishikika na majina ya watu wa kwao. Hapo ndio wamejenga sana, hapo ndio kuna bidii sana, hapo ndio kuna nguvu sana, hapo ndio anaegemea sana. Mambo ya Mungu hana shughuli nayo, ana shughuli tu nayo wakati ambapo ako na matatizo, wakati ambapo ako na shida, wakati ambapo changamoto ni nyingi, wakati ambapo milima imekuwa mingi, wakati ambapo maji yamekuwa mengi, hapo ndio anakumbuka Bwana ndiye mwokozi wangu, sitapungukiwa. Haleluya! Na anaimba ule wimbo wa Bwana katika nchi ya umateka, na atoki kwenye mateka hiyo. My prayer today is that the Lord will help us and redeem us not to sing the song of the Lord in the land of captivity. Tusizoee shida. Ambia mtu usizoee shida. Usizoee kupanda milima tu kila wakati. Niliwaambia mimi wakati niliokoka nilikuwa nasikia tunajua na wimbo tulikuwa tunaimba tambarare kwa Yesu ni tambarare. Tambarare kwa Yesu ni tambarare. Ninyi mnajua hiyo, vile ninawaangalia hivi, hiyo kwenu ni mpya. Tambarare kwa Yesu ni tambarare. Tambarare kwa Yesu ni tambarare. Tambarare kwa Yesu ni tambarare. Tambarare kwa Yesu hakuna milima. Tulipoingia, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukakuta ni kama milima ndio nyingi kuliko miteremko. Maana maisha haikurudi vile ilivyokuwa kawaida tena. Maana kuna vitu ambavyo ilitubidi tuache kwa ajili ya Mungu. Kuna sehemu ambazo ilitubidi tulipe gharama kwa ajili ya Mungu. Asubuhi ya leo nataka kusema nini? Let us be faithful to God. Even kama wakati kama huu ambapo kunanyesha, kuna mtu aliamka akarusha mguu hivi, akasikia baridi vile iko nyingi, akasema leo Jumapili hii wacha tuone, wacha Mungu ametengeneza. Haleluya. Mpaka hata mwingine anaweza kusomea maandiko aseme, this is the day that the Lord has made. Hallelujah. I will rejoice in my bed. Amen. Hallelujah. Bwana jamani, Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati ambapo watu wanajifariji na maandiko, wanasahau ya kwamba Mungu haangalii vile tunaangalia. God looks into the heart. Amen. Hallelujah. Usije ukaanza kutaja maandiko mahali ambapo it is not applicable. Mwambie mtu sema amen. Sema amen. Now, wacha nikusomee mstari mmoja alafu tuendelee. Katika Wakorintho, 1 Corinthians chapter number 4. Corinthians chapter 4 verse number 2. Before we read, tell your neighbor, God is not looking for perfection. He is looking for faithfulness. Mungu haangalii ukamilifu wako, anaangalia uaminifu wako uko kiasi gani.
God is not looking for perfection, He is looking for faithfulness. Hallelujah. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. God is not asking you to be the most gifted. He is asking you to be consistent. God is not looking for your perfection. He is not calling you to be perfect. He is not looking at your gifts. Hallelujah. He is not looking at your talent. He is looking at your consistency. Vile ambavyo unatumia hiyo kipawa, hiyo karama, hiyo neema ambayo amekupatia, hiyo ndio Mungu anaangalia. Bwana asifiwe sana. Kama umeitwa kama mhubiri, God is not looking at how much you preach. He is looking at your consistency. Sema amen. God is looking at your faithfulness. You may have a gift, you may have a talent, you may be anointed, you may be called by God like I told you before, but you can mess or miss your mark on the way if you're not careful. When you look at the Saul in the book of, I don't know, I can't remember, is it Psalms or Kings? Samuel was told by God, chapter 15. Is it First Samuel 15 or Second Samuel 15? Where it talks about Samuel being sent by God to go and kill the Amalekites. Avunje vunje wote na wafalme na mali na kila kitu. Lakini Samueli alipofika pale, unajua sisi wahubiri maandiko mengine huwa yanakuja ambayo hatukuwa tumejiandaa nayo. Amen. Sasa kama hiyo imekuja tu. Yaani Samueli ameambiwa na Mungu, nenda. Sauli, Samueli, not Samueli. Sauli ameambiwa na Mungu, nenda kwa Amaleki. Ni kitabu gani? Amen. Tafuta tu wewe utapata. Ameambiwa enda kwa Waamaleki. Nataka uende umalize kwa sababu ya jinsi walivyotesa taifa langu, walivyoumiza Waisraeli. Nenda kamalize kila kitu. Sasa hivi si nimekuchagua kuwa mfalme? Sasa hivi si nimekuchagua, nimekuteua, umekuwa mfalme mwenye kutiwa mafuta na Samueli. Nenda, ninakutuma kupitia haya mafuta, uende ukapige Waamaleki, ukaue wamama, ukaue watoto, ukaue vijana, ukaue wanyama, kila kitu ukamalize yote. Lakini Samueli akaegemea sana on his gift and his anointing. Hakuangalia uaminifu wake utampeleka wapi kwa Mungu. Alipofika pale, maandiko yanasema ya kwamba akachukua wale ng'ombe wanono akaficha, akachukua sijui vitu vingine akachukua akaficha, ili kwamba atakapotoka kwenye vita ile, anaporudi kwake aweze kumtolea Mungu dhabihu. Na Mungu hakuwa ameitisha dhabihu, Mungu alikuwa ametumana, enda kamalize. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo God was not looking at the gift and the anointing upon Samuel, upon Saul. He was looking at his faithfulness when he is sent. Na akakusanya jeshi lake, akakusanya watu wake, na wakaenda na wakafanya kazi walioitiwa. Lakini makosa aliyofanya, akabeba ng'ombe na mbuzi na kondoo. Sasa Mungu amemtokea tena Samueli, anamwambia rudi tena kwa Sauli ukamuulize, mbona hakuitii sauti yako? Akamuulize, mbona ninasikia sauti za ng'ombe na kondoo? Amen. Tell your neighbor, usipokubali kusikia sauti ya Mungu utasikia masauti mengine. Utasikia mee, usikie mo, usikie ngoi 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 ngoi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu akamwambia kwamba kwa sababu ya Sauli kutotimiza nilichomtuma, Rudi kwake umwambie nimemkataa. Samueli aliposikia hivi akaanza kumtafuta Mungu na kumpembeleza, akimwambia kwamba kwa nini umalize Samueli? Sitaonekana kama mimi sio nabii. Wakati nilienda kwa Sauli ulinituma ukaniambia niende nimwekee mafuta ili awe kiongozi, awe mfalme. Sasa tena umenituma tena niende nimwambie umemkataa. Itaonekana vipi mimi kama nabii? Si wataona kama mimi ni muongo? Si wataona kama mimi huwa sikusikii? Si wataona kama mimi huwa natunga mambo yangu? Mungu akamwambia usimulilie tena, nimemkataa. Nataka uchukue pembe, haleluya, uende katika nyumba ya mtu anaitwa Jese, uende umtafutie kijana mmoja pale ambaye atakalia kiti cha Sauli, maana Sauli nimemkataa. Praise the name of the Lord. Daudi alipokutwa ama Mungu Samueli alipoenda kwa Jese ili kuweza kuchagua mfalme, akaenda akaletewa wale ambao tunaangalia na macho. Praise the name of the Lord. Huyu anaangaliwa anaonekana huyu anatosha, huyu anaangaliwa anaonekana anatosha, mwingine anaangalia anaonekana anatosha, lakini anapokuja mafuta yamwagike juu yake, mafuta yanakataa. Because God is not a respecter of persons. Ambia mwenzako Mungu haangalii watu, si mheshimu wa watu. He looks into the heart. How faithful are you? Anaangalia moyo wako, uaminifu wako uko kiasi gani? Ukitumwa unaweza tumika. Amen. Maana wale walikataa kutumwa, walipotumwa, walipokataa, tunawaona masaibu yao. Tunaona Yona anabebwa na samaki kutoka kutopenda. Amen. Praise the name of the Lord. Na sijui Mungu alitengeneza hiyo mambo ikawa namna gani? Eh? Maana umeingia kwa tumbo ya samaki siku ngapi? Ilikuwa tatu. Tatu. Na hakubadilika rangi. Haleluya. Eh? Na hakufa. Alikuwa na survive namna gani? Amen. Let me tell you, wakati unakosa kuwa mwaminifu kwa Mungu, uonyeshe uaminifu wako kwa Mungu. Kuna vitu Mungu anafanya akuforce kufanya kile ambacho anataka ufanyie, na haitakuwa rahisi. Kitambo unabadilisha njia, unakuwa umepata hasara. Sijui kwa nini Mungu alikuwa anaweka mambo haya ndani ya maisha, ndani ya moyo wangu. Yaani kitambo ubadilishe, urudi katika njia na uanze kufanya alikokuitia, utakuwa umepata hasara ambayo ukiangalia unasema I wish I knew, ningefuata hizo. Maana kwa sababu ya Yona watu walipoteza vitu vyao vya biashara kwa sababu ya Yona kuwa katika ile mashua, kuepa Mungu. Kuepa, ambia mtu usiepe Mungu, afadhali ufanye kidogo kidogo, lakini uhakikishe ya kwamba uaminifu wako umeonekana. Sema amen. Unajua Mungu si kama mwanadamu. Mimi unaweza niambia utanipatia shilingi 100 alafu unipatie 99. Na nikwambia hata usijali, hiyo moja nitatafuta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja? Eh? Unaweza niambia utanipatia shilingi 1000 alafu nipatie 900 na 50, nikwambia hiyo achana nayo pesa hiyo, hiyo mimi nitashughulika. Hiyo 50 mimi nitatopa. But God is looking. Mungu anataka kuona mwisho. Yaani kama umemwambia ni shilingi moja, mpatie ikiwa moja. Sema amina. Ili usije ukaingia katika hali ya kuanza kugharamika, kitambo unarudi kwenye njia unapata ya kwamba hasara umeingia ni nyingi. Na hii ninataka uipate vizuri. Mimi ninataka nikwambie haya ili yaweze kukusaidia na yanisaidie. Hasara zingine huwa tunapata katika biashara ni kwa sababu tunakataa kumtolea Mungu fungu la kumi katika ukamilifu. Mnipende msipende, nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Asante kwa hiyo imani moja. Hasara zingine mnapata na ming'ang'ano nyingine mnapata katika biashara ni kwa sababu ya kukosa kuwa katika na uaminifu katika kumtolea Mungu fungu la kumi. Wale mnafanya biashara semeni amen.
Hiyo amen inasema tu yote. Inasema kabisa kabisa kuna kitu kinahitajika kufanyika. Sema amina. Haleluya. Tukifanya katika uaminifu, Mungu yeye sio mwanadamu. Nilisoma maandiko nikasikia anasema katika Biblia ya kwamba yeye sio mwanadamu wala mwana wa Adamu. Hawezi kudanganya. Praise the name of the Lord. Akisema kitu amehakikisha na amethibitisha ya kwamba ako na nguvu, ako na resource ya kutenda hicho ambacho alisema. Praise the name of the Lord. Sasa Yona alipoingia kwenye lile mashua, because it is required for a steward to be found faithful. Alipoingia kwenye ile mashua, kwa sababu alikuwa ameikataa kufuata ile sauti ya Mungu, alikuwa amekataa ya kwamba mimi siendi huko, nimetumwa, nina mambo yangu ninataka kufanya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Siendi hata hiyo ibada, siendi, nina mambo yangu ninataka kufanya. Hallelujah. Hata leo nilisema kuja hapa saa 2 tuombe. Hallelujah. Blanketi inasema siendi, na kausingizi nataka kulala. Kuna kanaitwa aje? Niko na ka balance. Nataka nikalale kwa sababu ninajua kesho mwindi ama si wa mwindi. Kesho ninajua ya kwamba nitakuwa nangojewa kwenye ofisi. Nikichelewa kidogo tu. Haleluya. Sasa who is who? Muhindi ama Mungu? Msianze kusema ni mimi. Sio mimi, nisiongee juu yangu, naongea juu ya Muheshia. Ule anaandikanga watu. Sasa nani mkubwa kuliko mwingine? Unampa masaa yako, unampa mpaka akili yako, unampa, akipiga simu karibu unatetemeka. Lakini Mungu akikwambia kitu, hiyo ni kama kelele inapigwa tu kwa Mungu. Ni kama kelele. Yaani mwingi nitumie jina gani jamani? Nitumie Mweshia kama mdosi wako akikupigia simu karibu unatetemeka, karibu unapiga saluti, karibu unainama kwa sababu amekupigia simu. Lakini Mungu akitoa sauti kwako, haya, Mungu akitoa sauti kwako, narudia tena, Mungu akitoa sauti kwako, huwa unafanya nini? Haleluya. Amen. Mnaniambia Mungu akitoa sauti kwako huwa unafanya nini? Unasema ni Mungu tu, tutaonana baadaye ama next year. Kwa sababu unajua ya kwamba hawezi akakuzuia kufanya mambo yako. Amen. Lakini akitaka anaweza kukuzuia. Praise the name of the Lord. Lakini unajua muhindi usipomsikiliza, usiposikia yeye atakuweka karamu. Sasa nani ana nguvu kuliko mwingine? Amen. Hebu uliza mwenzako, bosi yako na Mungu nani yako na sauti kuliko mwingine? Hata saa hii tukiwa hapa kwa ibada hivi namna hii tumekaa hivi. Saa hii mtu aone simu ya boss imelia tu. Hey, hata kama alikuwa sana baba, simu nje. Hiyo sana baba unamalizia huko. Kwa sababu na ndipo Yesu akafika mahali akawaambia kwamba msiwaogope wanaoweza kumaliza mwili huu, lakini roho yako hakuna kitu anaweza akaifanyia. Ai, amen. Kwa watu waliookoka hapa, nasema usimuogope binadamu ambaye hata akiwa mwili huu hawezi akagusa roho yako. Wanaweza wakapanga mabaya kinyume chako, lakini Mungu akategua mitego yao yote. Asubuhi, asubuhi akategua. Wanaweza wakaketi wakabuni mbinu pia ambavyo watakumaliza, lakini Mungu akatengeneza njia yako ya kutokea. Sema amina. Haleluya.
Tukiangalia katika Biblia tuna mifano mingi mizuri sana ambayo inaweza kukusaidia kuwa na imani na Mungu kuliko vile ulivyo leo. Sema amina. Nataka hii stick katika akili yako, ugeukie tu jirani yako karibu na wewe, mwambie kuwa mwaminifu kwa Mungu naye atakuwa mwaminifu kwako. Ha? Eh? Utakuwaje sio mwaminifu kwa Mungu na wewe unataka Mungu akuwe mwaminifu kwako? Utakuwaje wewe hausikilizi akiongea, lakini wewe ukienda mbele zake umuombe unataka akusikilize? Lazima ikuwe a two-way traffic. Musikie naye atakusikia. Nasema musikie naye atakusikia. Mtii naye atakubariki. Nilikuwa ninaposoma maandiko hayo katika kitabu cha Deuteronomy 28 huwa nafurahi sana, na kila wakati huwa napenda kumuomba Mungu nikimkumbusha vile ambavyo amesema. As long as kuna kitu nimefanya kinachostahili vile ambavyo anataka, namkumbusha, namwambia ulisema nikikutii, amen, nikitii sauti yako na kufuata maagizo yako na kutenda kama vile umeniambia, utaniinua juu ya mataifa yote. Walio na imani ni sawa, wale hawana imani ni sawa. Haleluya! Utaniinua juu ya mataifa yote. Hebu muulize mwenzako, mataifa ni akina nani? Ha? Nini? Kuna amani? Haleluya! Muulize mwenzako, mataifa ni akina nani hawa? Mungu anasema ya kwamba atakuinua juu ya mataifa yote, atakuinua juu ya mataifa wote. Hey, mataifa wote, mataifa wote, watu wa kabila yako, watu wa ukoo wenu, watu ambaye hawakuoni kama ni kitu. Wewe tii sauti ya Mungu, fuata maagizo yake, kuwa mwaminifu, atakuinua mwenyewe. Nasema atakuinua mwenyewe. Ninaongea na watu hapa wanamuhitaji Mungu katika maisha yao. Ninasema Bwana atakuinua mwenyewe, hatatuma mtu. Wacha kuomba maombi ambayo yamechanganyikiwa, ati Mungu tumana kuja mapema na usiku. Mungu akiamua kukuinua hakuna atakuzuia, hakuna atazuia. Mungu wetu ni mwaminifu kabisa, na ndio maana anasema mkikataa kutii pia kuna laana zitawafuata. Nimekataa laana katika jina la Yesu. Sema amen ama ukae. Ukisoma hapo 14 kuteremka, inasema kuna laana zitafuatana na watu ambaye si waaminifu, watu ambaye hawasikii na kutii Mungu anapozungumza. Unajua sisi Wakristo hatuendi kwa akili zetu wenyewe. Sisi Wakristo kuna kiwango tunafika tumuelewe Mungu kwa njia tofauti, na tukishamuelewa Mungu basi naye tukanyange hatua kama vile anavyotaka, na sisi tutaona mkono wake katika maisha yetu. Ndio unaona kuna siku ambaye Waisraeli walikuwa wametishiwa sana na mtu anaitwa Farao. Anaitwa Farao kama ni Pilato. Ha? Umesema Pilato? Haleluya. Mtu alikuwa anaitwa Farao, alikuwa amewatishia sana, amewakamata, amewanyang'anya haki yao. Badala ya wao waende katika Kanaani, amewafungia mahali pamoja, anawafanyisha kazi mzito, anawaambia inaitwa aje? Anawaambia mnatengeneza matofali mkiwa mnatandikwa, mnalima kama ng'ombe mkiwa mmechapwa. Amewafunga, amewalimit katika maisha yao, na amewaambia sasa mtajua mimi ndio kusema katika dunia hii hakuna Mungu ambaye yuko kuliko mimi. Bwana asifiwe sana. Mungu akamuonea Musa mahali, akamuonea Musa mbaya, akasema sasa huyu ambaye wanaona kama hawezi, ndio nitaita, ndio nitatumia, na ndio ataleta ukombozi kwa watu Hawa ambaye wanafanyishwa kazi nzito, Misri lazima itoke ndani yao na wao lazima watoke Misri. Sema amen. Hawatafanya kazi nzito tena, ninatumana. Na akamuita Musa akamwambia, si hapo ndio wanasemanga waliona Musa chaka ikachomeka, eh? Bwana asifiwe sana. Hiyo fire ilikuwa namna gani? Fire hiyo, hii fire ilikuwa namna gani? Inachoma kichaka na hiyo kichaka haichomeki. Eh? Wale ambao tumeshawaichunga ng'ombe, kama ungeenda mahali halafu unachunga halafu uone mtu ajifiche kwa kimuti akitingize namna hii, tiki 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 tiki, anaacha, anatikiza tena tiki tiki tiki, anaacha, halafu anaita sauti yako, utakimbia pale ama utatoroka? Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, wewe utakimbia pale ama utatoroka? Eh? Sasa hapa sio kijiji na tingizika, hapa ni moto, moto unawaka, alafu unasikia jina lako inaitwa pale, utakimbia pale ama utatoroka? Alafu ondoe kondoo mahali pale ukimbie kimbie. Haleluya! Lakini Musa wakati alisikia sauti ya Mungu alielewa huyu sio mtu wa kawaida. Halafu Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe ni moto. Kwa hivyo moto huu ambao ulikuwa unateketeza ile kijiti sio moto wa makaa, ni moto ambaye ni Mungu ambaye alikuwa amekuja kwa njia ya moto ili aongee na Musa na ili amuonyeshe ishara ya kwanza ama muujiza wa kwanza ya kwamba ninaweza nikachoma kijiti hiki lakini kisiteketee, kinachomeka moto pa, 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 lakini akichomeki kwa sababu mimi ni Mungu wa ishara. Kwa hiyo ninapokutuma nguvu hii ambayo unaona hapa ndio utaenda nayo. Haleluya! Na ndio akamwambia, ukiulizwa mwambie mimi aliye ndiye ndiyo huyu ambaye amekutuma. Sijui kama hiyo ndio Kiswahili. I am the one who I am. Usieleze mambo mingi. I am the one. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako I am yuko pamoja na wewe. I am who I am. Wewe uliza, akikuuliza tu mwambie I am that I am amenituma. You don't need to explain yourself. Praise the name of the Lord. Sasa Musa alipoona ile moto, alafu akaambiwa avue viatu, akajua hapa kimeumana. Maana sasa ni mbio kwa mbio. Praise the name of the Lord. Mwingine angetoa hizo viatu, moja ikiwa huku ingine iko huku akitoroka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Especially wale washawahi kutana na mazingaombwe katika dunia hii na wakasikia kuna kuanga na mashetani. Eh? Sijui kama Mama Boni angengojea hiyo. Kiatu moja huku ingine huko, hata Grace. Kuna watu hapa unaonanga wanakaa hata mama hata ule mwingine. Kuna watu hapa unaonanga wanakaa ni kama hawana mbio. Lakini kuna vitu zinaweza fanyika. Pastor John, watafute wakose. Bwana Yesu asifiwe. Uwatafute uwakose, yaani ushinde wamepigia kona wapi? Haleluya. Lakini ukiwaangalia tu mwendo wa polepole ukiwa wanatembea, unaona unajua kuku ya broiler ikishtuliwa tu ama ikisikia tu ndege imepita hapa, wa na amka tu hapo na inaisha. Lakini sisi si wa aina hiyo. Bwana asifiwe sana. We are not like that. Ambia jirani yako, be strong and courageous. Hii mbio lazima upige umalize. Hata kama kuna vikwazo vingi, lazima upige. Focus. Ambia jirani yako focus. Ai, siuangalie mtu, angalia huyo hapo nyuma, kama huyo hapo mbele asikii. Angalia wako nyuma umwambie focus. Wachana na mashabiki. Maana wengine hata hawakupendi, hawakushabiki, hata ufanye nini hawatawahi kuambia una over my head. And that way God will prove himself in your life. Hello. Saa zingine tunaangalia, tunasikiliza watu sana mpaka wanatukosesha amani. Eh?
Muulize mwenzako, wewe umesikia wangapi mpaka saa hii? Mpaka saa hii hata ni mhubiri anaongea.
Yani, we must remain focused
for us to keep ourselves faithful in God. Lazima tuwe na mtazamo ili tuendelee kuwa waaminifu kwa Mungu. Hauwezi ukawa mwaminifu wakati ambapo unawasikiliza mashabiki wanasema nini. Maana mashabiki wengine hawaongei juu yako, wanashabikia huyo ambaye uko na yeye. Jishabikie, sema amen. Haleluya. Jikuwe kama Paulo katika Wafilipi 4 mstari wa 13, ambapo anasema ya kwamba for I know, hallelujah, I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. I can do it. Si mtu mmoja aniambie amen. I can do it through Christ Jesus. Even when they forsake me, I know I can do it. Me and Christ, we are the majority in this game. Tuseme amen. Uweze kufanikiwa, usiende kushoto, usiende kulia. Simama na neno la Mungu katika hali zote. Bwana asifiwe sana. Ambia mzee mwenzako ako hapo, mama mwenzako ako hapo, kijana mwenzako ako hapo, kila wakati simama kwenye neno, usiende kushoto wala kulia. Hii shida itaondoka tu, itaondoka tu. Nasema itaondoka tu. Usiende kushoto, usiende kulia, simama katikati ya neno. Sema amina. Maana unapoenda kushoto unasikia mengi, unapoenda kulia unasikia mengi, lakini unaposimama kwenye neno la ukweli, huyu ni Mungu anamwambia Joshua ya kwamba usiende kushoto wala kulia, ili uweze kufanikisha hii njia. Uweze kufanikisha, uweze kufanikisha. Waisraeli lazima waingie Kanaani. Praise the name of the Lord. Hello, kama hujaoa hujaolewa, waacha kusikiliza watu ambaye ni bogus, ambao wanaongea mambo kinyume. Remain focused in your vision. Amen, ama ukae. Remain focused in your vision. Kama unataka kuanza biashara, usikie watu ambaye wanaongea bogus, au watu bogus kabisa, watu hawaelewi maisha vile yanaenda ndani ya Kristo. Wewe remain focused in your vision. Ukibaki focused in your vision, then you stand in the Lord. You say all other voices are just noise kwangu, na mawe wanayoitumia ninayatumia kujenga biashara yangu. Mawe wanayoitumia ninaitumia, wanayonitupia ninaitumia kujenga ndoa yangu. Mawe wanayoitumia nayatumia kujenga injili, msingi mzuri wa injili. Sema amen. Sio wengi ambao tunawasoma katika Biblia ambao walifaulu na kufanikiwa, ambaye walipitia maisha yao ilikuwa rahisi. Watu wengi ambao tunasoma katika Biblia ambao ni mfano wetu mzuri, waliyapita mambo mazito kuliko yale wewe umepita. Hata umepita nini? Hujapita. Mwambie mwenzako hujaona kitu. At least wewe uko na Roho Mtakatifu anakusaidia wakati hali zinakuwa nzito. Wale hawakuwa na Roho Mtakatifu walikuwa, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanashukiwa, wengine hata walikuwa inaitumia sheria kukabiliana na mambo. Mpaka Yesu alipokuja akaleta Roho Mtakatifu ndio akaondoa sheria. Sasa wakaanza kuwa na macho ya kiroho, wakaanza kuona mambo na macho mengine ya tofauti. Wewe fikiria kama wewe ni Musa, unaambiwa enda kwa Farao na hauna roho, hauwezi, hakuna kitu kingine kina, yani sauti ya mwisho ile unasikia ni hiyo enda. Hapa katikati hakuna mazungumzo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata ikifika mahali kimeumana, ndio sasa unalia sana kwa Mungu, anashuka anakuambia sasa fanya hiki ili uweze kuendelea na safari. Lakini saa ingine Musa anaambiwa kwa sababu ya ile kuwa na wasiwasi, badala ya kufuata vile ameambiwa anafanya zaidi mpaka mambo inaharibika. Halo? Si aliambiwa afanye nini? Aliambiwa awekelee kitu kwa mawe. Akaambiwa, alipoambiwa akafanya nini? Yeye alitwanga kuitwanga na hasira. Praise the name of the Lord. Akifikiria hasira na nguvu nyingi ndio itatengeneza maneno. Mungu akamwambia si kuambia gonga, ni kuambia wekelea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tell your neighbor kuna neema Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Inaweza ikakuokoa katika hali zote za maisha yako. Acha kuwa muoga. Wacha kuwa mwoga. Wacha kuwa nini? Mwoga. Kuwa hodari ndani ya Mungu. Sema amen. Kitu cha kwanza cha kufanya ama namba moja, Need to stay connected to God in prayer and the word for you to be faithful to him. Because lazima ujue yeye ni nani. You need to remain connected to God through prayer and the word. John chapter 15 verse number 5. Yesu anasema ya kwamba I am the true vine. You are the branches. Without me, you can do nothing. You can do nothing. Without me, without him, you cannot be productive. Hauwezi kuwa na matunda. Hauwezi kuwa na matunda. And I believe many, many believers wanafika mahali wanaanza kuchoka na Mungu. Wanaanza kuchoka na hali ya kimungu na wanajiingiza katika mambo ambayo wanaona kwamba yanaweza yakawaokoa na yanaweza yakawasaidia. But it is my prayer today that you remain connected. You remain connected to God in prayer and the word. Number two, be faithful in small things. Eh? Be faithful in small things. Kama unataka kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa, anzia mambo madogo. Be small and be faithful in small things. Zile vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu ameweka katika mikono yako, anzia hapo. Amen. If you want to be international. Eh? Akamwambia nini? Eh? Moyo wangu, praise the name of the Lord. Kuna kitu Paulo anasema lakini anaisema polepole. Si useme kwa sauti watu wasikie. Ha? Hii jamaa ikaona vile imepata mingi. Ha? Ikaona ni kama Mungu hana maana sasa. Na hivyo ndivyo Wakristo wengi tulivyo. Wakati tuko na vidogo tuko waaminifu sana kwa Mungu. Lakini wakati Mungu anatubariki na nyingi, tunakuwa hata time yake hakuna. Ndio tumepata time ya kwenda outing Sunday, siku ile ya ibada. Amen. Amen, amen. Ndio hata kama hamtaki kusikia hiyo. Ndio tunapata time ya kupeleka watoto wapi? Swimming na koshoa na hizo vitu zote. Wakati Mungu anatupatia nyingi, ndio wakati tunapata mambo ya kukimbia kwenda kuyafanya wakati tuko na, lakini wakati tuko na kidogo, Bwana Yesu asifiwe sana, tunapatikana kila saa, kila dakika. Let's be faithful when we are small and when we grow great. Tukiwa na vichache tuwe waaminifu, tukiwa na vingi tuwe pia waaminifu. Sema amen. Hallelujah. He who is faithful in what is least is faithful also in much. That is Luke chapter 16 verse number 10. Be faithful in small things. Mwambie mtu kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo. Eh? Muongee jamani, ongea na mtu, mhubirie. Eh? Mwambie aje kuboeka. Eh? Be faithful in small things. Small things. So that God also can open that big door that you want. Ili Mungu aweze kukupeleka hapo hapo unataka. Kuwa mwaminifu kwa ile kidogo ambayo umepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipewa kacheo hapa kanisani, kuwa mwaminifu. Ukipewa nafasi ya kutumika, kuwa mwaminifu. Ukipewa nafasi ya kufanya kazi fulani, ifanye kama ni yako na Mungu, wachana na watu wengine. Na that's why unaona Abraham hakuhitaji permission kutoka kwa wife ndio apeleke Isaka pale mlimani. He needed himself. Wachana na opinion za watu. Mwambie mtu wachana na opinion za watu. Number 3, remain faithful even when in difficult seasons. Kuwa mwaminifu hata wakati ambapo uko katika hali nzito. Ili utoke kwa hiyo hali nzito kwa haraka, kuwa mwaminifu. Praise the name of the Lord. Be faithful ili utoke kwa hiyo hali nzito. Huenda ikawa naongea na wewe saa hii na kuna mambo unayapitia kwa sababu unajua there is a hallelujah. Job lost everything, but he remained faithful. In real life, there are things that may happen and discourage you. But I want to say this. If you want to come out of that situation quickly, be faithful. Hallelujah. Hallelujah. Galatians chapter number 6, verse number 9. Let us not grow weary in doing good, for in due season we shall reap. Don't get tired of doing good. Amen. Hata kama wewe ndio unasimamisha hiyo huduma, don't get tired. Continue. Continue serving. Continue in every season. Be available. Sema amen.
And in doing so, in due time you will live. Maisha yako hayawezi kubaki vile tena. Nilikuwa ninapiga picha hii nikaona ya kwamba tukiwa waaminifu kwa Mungu, Mungu hawezi kuacha tuishie katika hali mbaya milele. Hawezi kuacha. Hawezi. Ai, na hawezi kukucheka kwa sababu katika hali nzito. Si kama mtu anaongea, anasema huyu mchawi, huyu mchawi huyu. Ndio maana Mungu alimnyima mtoto. Wachawi hawapeangwi watoto. Si mnaonanga, hata kama anaenda kanisa hiyo, yeye ni mchawi, yeye mrogi. Ndio maana Mungu akafunga tumbo. Mungu anamwambia Hana, hii iko na sababu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema alifunga utumbo wake ili ajitukuze mwenyewe. Lakini kuna mwingine hapa akiangalia anaona mchawi, mrogi, fitina, anaona nini? Hata kama itachukua muda gani, nitakaa hapo. Asubuhi maombi, jioni maombi, usiku maombi. Hata kama wataniita mama panya ya kanisani, huyo mama panya ya kanisani, nitaenda kanisani nikuwe hiyo panya mpaka siku moja nitachomoka na muujiza wangu. Na masikio yako mwambie hiyo iingie kwa akili zake. Leo hii inaweza kuwa inakaa mbaya, kama ile ya yule mtu alikuwa anashinda kutuambia mbaya, weka mawe, sijui fanya nini, lakini baadaye akagongwa mbaya. Haleluya! Hata kama ni mbaya, praise the name of the Lord, tutaendelea kuinua macho yetu kwa Bwana, maana msaada wetu hautoki kwa wanadamu, msaada wetu unatoka kwake. Kama vile Daudi anasema, nitainua macho yangu milimani. Haleluya! Msaada wangu unatoka wapi? Nitainua macho yangu kwenye milima, najua msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeiumba mbingu na nchi. Hiyo ndio ninajua. Hey, msaada wangu si wanadamu. Msaada wako si watu walio karibu na wewe, sio watu ambao wanakupongeza kila wakati. Msaada wako ni kwa Bwana. Afadhali kwa Mungu. Ambia mwenzako afadhali kwa Mungu. Mwambie afadhali ukuwe mwaminifu kwa Mungu kuliko kwa watu. Watu watakutoa kwa Mungu vizuri sana usipokuwa mwangalifu. Wewe unafikiria huyu mtu anaitwa, ninamalizia. Najua mimi namalizanga mara moja. Huyu mtu ambaye anaitwa Ayubu, wewe unafikiria ni watu wangapi ambaye walikuja kwake wakamshauri? Hata wengine wakamwambia kuna mganga tunajua yuko mahali anajua kuzuia hivi vitu ziendelee katika maisha yako. Kuna mganga tunajua kwa mahali anafunganga vitu kama hizi, kifo, anafunga hii mashida, alafu anakuwekea nyota ya baraka. Si tukupeleke huko. Wewe unafikiria huyu mtu alishauriwa na watu wangapi kutoka chapter 1 mpaka chapter number 42? Unafikiria alipitia mashauri ya watu wangapi? Akina Timazi, akina Elifazi, hao wote walikuwa wanakuja kwake wanamwambia mzee, hauko mwangalifu, unaondoka kwa Mungu unaingia kwa vitu vingine. Uaminifu wako unafika mwisho. Lakini huyu this man anasema hivi, I know, hallelujah, the Lord gave, the Lord has taken. Blessed be the name of the Lord. Ambia mwenzako kwa kila kitu mtukuze Mungu. Hapana ona shetani na mapepo na laana za kwenu na misingi ya kwenu mbaya na damu ya ukoo na sijui kitu gani. Hali hii inaendelea katika maisha yetu kwa sababu kuna misingi ya ukoo, kuna malaana ya ukoo, kuna hapana. When Jesus sets you free, you are free indeed. If Jesus sio mnyoshee mkono kidole, mnyoshee mkono kidole kidogo, mwambie pokea. Sasa nyinyi mnakaa aje? Siongee na mtu, mwambie if any man is in Christ Jesus, he is a new creature. Hallelujah. If any woman is in Christ Jesus, he is a new creature. Mwambie ninakutabiria leo uwe kiumbe kipya katika jina la Yesu. Mwambie, hebu simama, simama, ninaona kama wewe huelewi. Ongea na mtu mwambie ninakutabiria leo uwe kiumbe kipya. Mwambie ninatabiri leo mambo yako yawe mapya. Hautaishi na ya kale tena katika jina la
Yesu. Kuanzia leo mambo yote yanafanyika kuwa mapya. Roho yako iwe mpya, akili yako iwe mpya, mwili wako uwe mpya, mawazo yako yawe mapya, uwe na macho mapya yanaweza yakaona kama Mungu. Hapana ona kama mapepo ya kwenu, hapana ona kama mapepo ya kirigiti, ona kama hewa kwenye kaburi la Yesu. Sasa vingirisha, zianze kuvingirika vizuizi vyote vya kibiashara, vya kifamilia, vya huduma, vya kimaisha, vianze kuondoka na utokee kwenye hilo kaburi waliokuweka wasiokupenda. Toka, mwambie Mungu toka, toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hiyo chupa, toka kwenye hiyo mtungi, toka kwenye hiyo bonde, katika jina ninatangaza kuanzia leo ninapokea mawazo ya Mungu ndani ya akili yangu. Akili zote za upumbavu, za kidunia, za ukoo ninaziondoa na ninapokea mawazo ya Mungu ndani ya maisha yangu. Kuanzia leo maisha yangu yamuone Mungu. Macho yangu yaliyo kwenye kichwa hiki yasione upepo wa kuniangusha, wa kunimaliza, bali macho yangu yaanze kuona upepo unaokusanya baraka kutoka mashariki, magharibi, nikuone wewe katika uaminifu, katika jina la Yesu.
Chukua dakika moja, jiombee in the name of Jesus. Just pray for yourself. Jiombee kwa dakika moja, jiombee kwa dakika moja. Oh, shaka barabuya. Iyalabu santele barabuzaya. Even those who are watching us, you can join us in prayer wherever you are. Make prayer, make prayer, make prayer in the name of Jesus. Pray, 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 pray. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus.